Vijana, vijana, tafadhali, vijana, vijana wetu wapendwa, tafadhali naomba tuje huku.
Tarudi upesi upesi.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano huo. Tuendelee na liturujia ukurasa wa 6 vijitabu kidogo.
Miili ya watu 4 ambao walifariki katika ajali iliyotokea Aprili 25, 2023 ikihusisha gari ndogo aina ya Noah ambayo ilitumbukia katika maji imezikwa katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Watu mbalimbali ikiwemo viongozi wa serikali, wananchi pamoja na ndugu na jamaa wameweza kushiriki katika mazishi hayo, na hii ni video ikionyesha jinsi ambavyo watu walivyoweza kushiriki pamoja na kauli ambayo aliizungumza mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda wakati wa mazishi hayo.
Lakini ndugu zangu hawa walipata ajali kwenye eneo letu la King'ori, ni eneo langu la utawala, lakini pia ni wana Arumeru wenzetu. Tumepoteza nguvu kazi, tumepoteza wana Arumeru wenzetu, lakini kwa sababu sisi tuna matumaini, tunaamini kwamba tutakutana nao siku ya mwisho. Ninampa pole sana mzee wetu Metili na familia nzima. Poleni sana. Ninaomba nilete pia salamu za upendo na za pole kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella ameguswa sana na msiba huu mzito kwenye mkoa wetu wa Arusha. Analeta pole nyingi kwa familia, ameleta pole nyingi kwa Wanaarumeru na kwa Wanaarusha na Tanzania kwa ujumla. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Yupo kwenye utekelezaji wa majukumu mengine ya kiserikali, lakini kiroho tuko naye. Anaendelea kutuombea na amesema nitoe pole nyingi sana. Na tunawashukuru waombolezaji wote ambao mmekuja kushirikiana nasi wana Arumeru kuwasindikiza ndugu zetu hawa katika safari yao ya mwisho.
Kwa majina naitwa Maria William, ni head girl wa shule ya sekondari Kidinga. Tutamkumbuka Colin kwa mambo mengi. Kwanza, alikuwa ni mchangamfu na mpenda watu katika shule yake. Alikuwa ni kiongozi bora pia kwenye shule yake, alitimiza majukumu yote. Hakupenda kumuona mwanafunzi anaonewa, hakutaka kumuona mwanafunzi analia. Alikuwa anacheka na kila mtu katika shule yake. Cha kwanza tutakachomkumbuka nacho Colin, pengo alilotuachia kwanza, na pia tutakavyomkumbuka navyo katika uongozi wake, alikuwa ni kiongozi bora. Yeye alikuwa ni academic, alikuwa ni kiongozi bora na ni mfano wa kuigwa kwa wengine. Pia alikuwa ni mtu ambaye hapendi uonevu shuleni. Hilo pia ni ametuachia sisi kama wanafunzi wenzake tuendeleze, tuzuie uonevu katika shule yetu.
Kwa majina naitwa Zakayo Joy, nasoma katika shule ya sekondari Kidinga. Colin alikuwa ni mtu mzuri kwa sababu yani ukimkosea anakusamea, yani ukimkosea hata kama hawezi akakasirika kama umemkosea, anauchukulia tu poa tu, yani mambo yanaendelea vizuri na hamna shida yoyote, mnasameheana. Tumejisikia vibaya sana kwa sababu tumempoteza mtu mwenzetu wa muhimu sana. Colin alikuwa kwa kidato cha tatu.
Kombe gani alikuwa anachukua?
Alikuwa anasoma arts. Siku yangu ya mwisho kuongea naye ilikuwa Jumatatu wakati tumetoka shuleni, tulipita naye mpaka nyumbani kwetu. Akawa ameniaga hapo mlangoni, yeye akawa sasa amepita hivi anaelekea nyumbani. Maneno ya mwisho aliniambia tutakutana Jumanne, Jumatano kwa sababu Jumanne hataweza kuja shuleni, anaenda kwenye graduation ya dada yake. Tukaagana hapo.
Na mimi nina hakika walipotoka nyumbani waliomba, wakapanda gari, wakafika eneo lile la King'ori. Magari mengine yote yakapita salama, yote, la kwao likabebwa na maji, yote yakapita salama, la kwao lenye watu 6 ndani likazombwa na maji. Unaweza ukiangalia maisha haya ukajifunza nini kwa Ayubu? Kwenye kile kijiji Ayubu alichokuwa anaishi ama mji, familia zote, watoto wao wote hawakuguswa isipokuwa nyumba ya Ayubu. Mifugo yao yote haikuvamiwa wala kuibiwa isipokuwa nyumba ya Ayubu. Wengine hawakuwahi kutoka na majipu wala kuugua isipokuwa Ayubu. Nyumba ya Ayubu ikaguswa. Nyumba ya wenzetu imeguswa. Na Ayubu anazungumza kwa ujasiri, anasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Si kwamba hawa wanne waliolala Mungu anawachukia. Sio kwamba hawa wanne waliolala leo walikuwa na dhambi nyingi. Hapana, waweza kufanya mambo yote. Na mimi Ayubu najua ya kuwa siwezi kuzuia makusudi yako. Ikiwa ilimpendeza Mungu kutuita katika kwa namna hii, najua ni mapenzi yako. Ikiwa ilimpendeza Mungu ya kwamba sisi sote leo tukutane mahali hapa katika tukio hili na kwa namna hii, tunajua ni mapenzi yako. Ikiwa ilimpendeza Mungu ya kwamba sisi sote leo tushuhudie habari hii ya ndugu zetu kulala kwa pamoja, tunajua ni mapenzi yako. Hatuwezi kuzuia, tunajua ni mapenzi yako.
Kwa jina mimi naitwa Matthew Heavenlight Limo, ni mzazi wa Colin na Karen na natokea Kilimanjaro, Moshi, lakini makazi nafanyia ni Arusha, Njiro. Yaani kwa kweli tuna masikitiko makubwa kwa kupoteza ndugu zetu ambao ni watoto wetu, na sio kwa Arusha au Moshi tu, yani ni msiba kwa Tanzania nzima, yani ni taifa. Tunasikitika kupoteza watoto wetu, nikiwa kama baba mzazi wa Colin na Karen, ambapo msiba ulitokea baada ya kukiwa wanakwenda kwenye graduation ya Karen. Kwa hiyo tunasikitika kwa ujumla. Kwa kweli mimi sikuwepo kwenye hilo tukio, nilikuwa niko safarini na sikuwa kwenye eneo husika.
Baada ya kupokea taarifa za msiba umepokeaje sasa?
Nilisikitika sana, nilisikitika sana kupoteza shemeji yangu, kumpoteza nani mtoto wetu Brenda, Lisa, Colin. Ni jambo ambalo mimi nilipokea yani nikaona kama ningeweza nikapata heart attack kutokana na jinsi nilivyopokea hiyo ni ujumbe. Kwa kweli msiba ulikuwa ni msiba mkubwa, kuwepo na viongozi wa dini, madhehebu mbalimbali, kuwepo na viongozi wa serikali kutoka sehemu mbalimbali, na tunashukuru kwa ujio na kampani waliotupa mpaka sasa hivi, baada ya mpaka kumaliza kuzika nani kuhifadhi hizi miili za watoto wetu na shemeji yetu. Ilikuwa ni
Na za mara ya mwisho kuonana
mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana, kwa sababu mimi ni mtu wa kusafiri safiri sana. Kwenye simu kwa kweli tuliongea kwenye simu, ilikuwa ni mwezi wa pili, hata mwezi wa tatu vile vile tuliwasiliana vile vile. Alichoniambia tu, aliniambia baba, kuna 1 2 3 kuhusu mambo ya shule, na alikuwa anataka tuonane naye, lakini nikamwambia nilikuwa niko safarini. Nikamwambia once nitakaporudi lazima nifanye nini, mawasiliano ya kuweza kwenda kuonana naye.
na mke wako.
Pia hata mke niliongea naye ilikuwa tarehe 21 kabla ya hii graduation, kwamba tulitakiwa kwenda kwenye graduation kwa pamoja, umeshaona eh? Lakini baadaye nikaja nikapata safari ya ghafla ambayo nilikuwa niko safarini, kwa sikuweza kujoin kwenye safari. Otherwise yani siku wanayokwenda kwenye graduation ndio siku na mimi nilikuwa nimerudi.
Naiman Metili ni mmojawapo wa familia iliyopata majanga na ni mama yangu ndo nilimpoteza, mdogo wangu wa kike, mdogo wangu wa kiume na dada yangu Brenda. Ndio hivyo. Taarifa za msiba nilizipokea nikiwa Njiro. Nilikuwa nimeenda Njiro jana yake. Nilikuwa Njiro jana yake, nilikuwa nimeenda kufuatilia mambo ya mahema, matenti, tunafanya kazi za utalii. Kwa hiyo tulikuwa tuna kazi ya kwenda kufanya camping Migombani Camp iliyoko Mto wa Mbu. Na kwa hiyo mimi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kwa hao wageni, na hao wageni tumekaa nao. Mwisho wa siku ikabidi nilale kule ili kesho yake mapema saa 6 tutoke kuanzia Njiro tuelekee Migombani Camp, kwa sababu mimi nilikuwa camp master wao. Kwa hiyo nilala kule na asubuhi nilivyoamka saa 2, saa 1 kamili asubuhi, saa 1, saa 2 nikakutana na message kama 4 nauliziwa na watu tofauti tofauti ambao sikudhani kama wanaweza kuniuliza uko wapi. Kwa hiyo walinipata, marafiki zangu walinipatia Njiro, walinifuata Njiro, wakanichukua na wakanileta nyumbani, lakini hawakunifikisha nyumbani kwanza. Wakanipa hiyo taarifa kidogo, ilikuwa mbaya kwangu sana. Na tumeumia na tumesononeka sana. Karen ndo alinipigia simu. Karen alinipigia simu saa 10 kwa sababu anaona namba yangu kichwani mimi na mama yangu ambao pia ni mama yake. Kwa hiyo alipiga simu kule na simu zote zilikuwa kwenye maji, kwa hiyo hazikupatikana. Kwa hiyo mimi ndo alinipata. Na alivyonipata alikuwa na hint ndogo sana kwamba kuna ajali imetokea, na alichokuwa anakijua ni mimi ndo driver, na kila mtu alikuwa anajua mimi ndo driver. Nilipopata hiyo safari ya kwenda Mto wa Mbu na kufanya camping siku 7, ikabidi babangu mzazi ndo awapeleke.
Kwa hiyo walivyowapeleka hamna mtu alikuwa na mawasiliano nao, ndo akanipigia mimi simu. Na mimi alivyonipigia simu sikuwa na namna yote ya kumwambia zaidi ya kumwambia kwamba tairi ndio imepasuka na injini yetu imenock kidogo, lakini hamna aliumia wala hamna alifanya chochote, stay, stay calm. Lakini alichoniambia tu ni kwamba msije, nimeshachukua cheti na nimeshakata keki, kwa hiyo ni sawa. Kwa hiyo mimi na mimi nikaiacha hivyo hivyo mpaka ilipofika mahali tukafanya confirmation shuleni kwao, akapewa mwanafunzi mmoja aliyomleta na tukampokea, akaja nyumbani vizuri. Ndio hivyo tuko naye mpaka sasa hivi, ndo tumejumuika kwenye msiba huu.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.